Mchezo wa awali. Haya, inawekwa vizuri, nafasi hiyo, cheza kule Amos Charles, bao la kwanza, bao la kwanza kwa upande wa timu ya Geita. Na kama nilivyosema kwamba ilikuwa ni nafasi ambayo wanahitaji kucheza kwa nguvu zote. Amos Charles Kadikilo ananyanyua mashabiki waliokuwa na kiu na hamu kubwa ya kupata ushindi. Amos Charles Kadikilo, mchezaji ambaye awali nilikwambia ana matumizi mazuri ya mguu wa kushoto, alimwangalia mlinda mlango Faluk Shikalo amekaa vipi, anaweka ule mpira ndani ya nyavu. Ihiari yashinda utumwa, wanalazimika kuwa watumwa sasa vijana wa timu ya KMC. Kona napigwa na vijana wa Geita, weka kona, George Mpole, Pole, goli lake la 10 katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, na ni bao la pili katika mchezo huu wa leo likiwekwa ndani ya nyavu na George Mpole. Ilikuwa ni kama masahara vile, na sasa ni shangwe, vifijo, ndelemo na furaha tele kwa washabiki wa kabumbu. Wanasema alkisasu haku, kwa muungwana kulipa kisasi ni wajibu. Ikumbukwe kwa mchezo wa awali uliochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, KMC ilipata ushindi wa mabao 2-0, na hii leo wanasema kwa muungwana pia kulipa kisasi ni wajibu. Geita wakiwa nyumbani mpaka hivi sasa wana mabao 2. Ni shughuli ya George Mpole.